Yes, welcome to News Time TV, na ningependa tuangazie speech ya Senator wa Murang'a Joe Nyutu ambapo amedokeza kuwa Rigathi Gachagua yuko tayari kumsupport Raila Odinga 2027 aweze kumtoa William Samoei Ruto. Matamshi hayo tunatilia shaka sana. Sijui kama unaamini kuwa Rigathi Gachagua anaweza kumsupport Raila Odinga kuwe president. So nataka kucheza hiyo clip ya Joe Nyutu akimrai Raila Odinga aweze kujiunga na timu ya kina Gachagua na timu ya kina Kalonzo ili waweze kutengeneza serikali ya 2027. So wacha tusikize kwanza hiyo speech.
I come from Murang'a, Your Excellency, the Prime Minister, where SK Macharia comes from. For the sake of SK Macharia, who has really wanted to see you become president, you can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much.
Alright, so welcome back. So hiyo ndio speech ya Senator Joe Nyutu akimrai Raila Odinga ajiunge na timu ya kina Gachagua. Lakini hapa hivi niko na shauku kidogo. Rigathi Gachagua kuweza kumsupport Raila 2027 na pia kuna Kalonzo Musyoka hapo hivyo. So Rigathi Gachagua akisema yuko tayari kusupport Raila 2027, Kalonzo Musyoka anaenda wapi? Ama Kalonzo Musyoka naye atakubali kucheza namba 2 kuwa deputy president? Kwa sababu Kalonzo tayari amesha hapa, liwe liwalo, kivyovyote vile hatakuwa deputy president wa mtu yoyote, atakuwa kwa ballot this time round, na ameshikilia huo msimamo mkali kabisa, na hata amekataa kujiunga na serikali ya Ruto hii ya broad based government. Hakuweza hata kusubmit hata ile wakati ambapo Ruto alikuwa anafanya reshuffle ya ma cabinet secretaries, alikataa kusubmit ama kupendekeza mtu yoyote kutoka upande wake kuingia katika cabinet ya mawaziri. So Kalonzo Musyoka atakubali kucheza namba 2 tena ama itakuwa vipi? Kwa sababu Gachagua anasema ako tayari kumsupport Raila Odinga, ama huu ni mtego ambao anamwekea Raila Odinga? Sababu najua watu wengi wanaamini sana kama Raila Odinga ataendelea kumsupport William Samoei Ruto mpaka 2027, basi itakuwa kibarua sana kuweza kumtoa William Samoei Ruto katika kiti chake kile. Itakuwa ni kibarua, itabidi wapige hesabu zaidi. Lakini kama wataweza kumchukua Raila Odinga na kuweka timu yao, basi itakuwa kazi rahisi. Asubuhi sana itakuwa kazi rahisi sana kumtoa William Samoei Ruto. Kieda Raila anakuwa presidential candidate ama ana support mtu yote pale, anakuwa kingmaker, itakuwa kazi rahisi sana kuweza kumtoa William Samoei Ruto. Ndio maana labda ya Joe Nyutu na Rigathi Gachagua wanazidi kila siku, hii si mara ya kwanza wanatamka matamshi hayo, wanazidi kumwomba Raila Odinga kuja kwa timu yao na wako tayari kumfanya kuwe president. Lakini bado naona hii inaweza kuwa bado ni mtego, sababu Gachagua ni mtu wa mitego. Alikuwa amewekea Raila Odinga mtego State House, bahati nzuri Raila akaruka hiyo mtego ikashika Gachagua mwenyewe. Tena kuna mtego mwingine labda anajaribu kuweka ili Raila Odinga akuwe confused na pia kujaribu confuse hii serikali ya William Samoei Ruto. So wakiweza kuconfuse Raila, labda wanamchezea game, wamdanganya wewe kuja tutakupatia hii kiti ya urais, lakini maybe at the back of their mind washapanga ni Kalonzo Musyoka wameamua watamsupport. So Raila akija kwa hii timu ya kina Gachagua, wamdanganya watampatia urais, wamzungushe, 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 maybe ikiwa too late waweze kumruka, ama wanaweza kosa kumruka, wamwambie waweze kumconvince otherwise. Kalonzo amekusupport kwa muda mrefu sana, pia is about time rudisha mkono na wewe kuangalia retirement package yako. Baba amekuwa akipiga handshake ever since, so kupiga handshake ingine itakuwa kazi ngumu. Wamwangalie billions kadhaa za retirements hapo. Kwa hii serikali ambao wataform, wamwahidi tutakupatia certain percentage kwa government, ministers, ma PS. Baba hawezi kataa. Unaona, so huenda ikawa bado ni mtego kumchanganya Raila, kumtoa kwa William Samoei Ruto. Once wakishamtoa pale itakuwa ni kazi rahisi sana kuweza kumshinda William Ruto 2027. So Raila anafaa kuwa makini sana, na nadhani Raila si mtu ambaye anaweza advisiwa tu kirahisi hivyo na mtu kama Senator Joe Nyutu. Raila upige hesabu zake vizuri sana. Hata saa hizi najua amejua ni wapi atasimama 2027, kama atasupport mtu fulani, kama atasupport Ruto, ama ataamua support Kalonzo, ama ataamua asimame mwenyewe. Na kama ataamua kusimama mwenyewe, then I'm sure pia huenda akasikiza hii call ya kina Gachagua, lakini watakaa kwanza waweke mambo on paper vizuri, Waweke strategy vizuri ndio wasiweze kurukana vile Gachagua alirukwa. Na huenda pia labda William, kile kitu ambacho William Ruto anatamani sana kukuwa na presidential candidates wengi sana, especially upande wa mlima. Kama tutapata labda Raila anaweza kuruka William Samoei Ruto aweze kusimama kivyake, Kalonzo asimame kivyake, Matiang'i asimame kivyake, itakuwa kazi rahisi sana kwa William Samoei Ruto kuweza kurudi katika kuwa rais 2027 mpaka 2032, itakuwa kazi rahisi sana kwake. Lakini kama ataweza Uhuru ataweza, Ruto ataweza kumpoteza Raila, then atakuwa na kibarua kigumu sana. Na kama pia upande mwingine Ruto ataweza kumaintain Raila na msupport, bas timu ya Kalonzo na Gachagua pia itakuwa na kipindi kigumu sana. Na niko sure saa hizi itapofika mwaka wa 2026 kama baba atakuwa baada kwa hii broad based government, watakuwa wamesha tengeneza uchumi, mambo mengi itakuwa imebadilika kwa ule mtu wa kawaida, so itakuwa rahisi kuconvince wananchi tena kumpatia William Samoei Ruto kipindi cha mwisho. Na pia matamshi ya Joe Nyutu pia siwezi kuiamini sana, labda huenda he is working for William Samoei Ruto. Nasema na namaanisha nini? Kama ana work for William Samoei Ruto na Ruto labda anajua ile MOU amesign, Raila hata msupport 2027 ataweza kujitoa, then anaweza jaribu kumtumia ku make sure wajaribu convince Raila akuje timu hii pande nyingine, na ikifika masaa ya mwisho wa mruke, Kalonzo asimame, Raila asimame, Matiang'i asimame na Ruto pia asimame, itakuwa rahisi sana William Samoei Ruto kuweza kurudi. Kumbuka vile Moi alifanya wakati wa kina Matiba, Kibaki alisimama, Matiba akasimama. Kama watu wawili wangeshikana wakuwe kwa timu moja, ingekuwa rahisi sana kuweza kumshinda Moi, lakini Moi alimake sure kuna division hapo, ndio maana Moi aliweza kurudi kiurahisi sana. And the same thing can happen in 2027. So matamshi ya Joe Nyutu, Raila anafaa iangalie kwa umakini sana, maana kuna kamtego hapo mahali. Yo Gachagua ni mtu wa mitego mitego, anafaa kuwa very keen. Na Kalonzo pia sidhani kama atakubali kucheza namba 2 unless kama atakuwa convinced otherwise, na wakuwe na agreement, baba piga yake tano, akiondokea sasa aachie Kalonzo hiyo nafasi. Hapo itakuwa huenda Kalonzo akaweza kurudisha ule ama kutoa ule msimamo wake mkali na kukubali kuwa the deputy president wa Raila Odinga. Na sijui mpenzi mtazamaji unaonaje, hata kama Edwin Sifuna amekuwa akisema hata kama Raila atasupport William Samoei Ruto ataanguka na yeye. Wakenya wengi huenda wamechoka, ama Wakenya wengi wamechoka tayari na yule serikali ya William Samoei Ruto. It will need a miracle to convince Kenyans otherwise. Na ukumbuke pia watu wa Mount Kenya mara mingi huwa wana vote na emotions. Unakumbuka wakati wa 2022 they voted to punish Uhuru, Raila aende nyumbani. Saizi pia wako na hiyo same same emotion, wanataka kupunish Ruto kwa kuimpeach Gachagua. Unaona, na vile vile pia wale watu wa Azimio wanasema kuwa vile mli vote kupunish Uhuru, Raila aende nyumbani. Same thing tunaenda kuvotia Ruto ili pia tupunish, tuwapunish vile mlitupunish. So ni politics ya revenge inaweza kuwa inacheza hapa. Pia Gachagua anacheza politics of revenge. Vile Ruto amemimpeach naye ameapa anataka ku make sure kwa kivyovyote vile amemake kuwa one term president, na ataenda at any length, hata kama itaamua support Raila Odinga ataamua msupport, ili kama hiyo ndio itafanya Ruto akuwe one term president, better be it. Because kumbuka the same same Gachagua alikuwa anasema watu wa mlima hawezi kumpigia Raila Odinga kura. Nini kimebadilika? Watu wa mlima wengi huwa hawapendi uongozi wa Raila Odinga. So nini kitakuwa kimebadilika? Round hiyo mlima isema acha tusupport Raila Odinga, itakuwa ni revenge, hakuna kitu kingine pale. So politics ya saizi naona ni politics ya revenge, but as time goes tutaweza kujua. So do you believe kuwa Gachagua is genuine na anaweza support Raila Amolo Odinga? Let me know in the comment section below, na tutakuwa tunaendelea na hii conversation tuone hii siasa kama huenda kuna possibility ya Rigathi Gachagua kuwaki na Raila na kwa simpoteze pia Kalonzo kwenye hiyo team. So till next time, thank you for watching News Time TV.